Au ni yupi? Kwa nini ilikuwa mimi? Mbona fulani anafanya 1, 2, 3? Nazunguruka hivi, sikuzungumzia habari ya mtu. Najaribu kukuweka huru ili uone, badala ya kufikiria namna gani unakuwa imara, utaanza kufikiria namna gani unamshambulia mtu katika maisha yake. Ni kwa sababu ya uvivu wa kufikiri. Leo wawili ukiwasikia wamelia, mtoto mdogo mwenye miaka 21 lakini mwenye zaidi ya miaka 40 analia kwa sababu alichoambiwa, hawa ndio madaktari, hawa ndio mabingwa wanasayansi, walichompa badala ya kumnufaisha kimemuumiza, kimemsikitisha, kimemfanya achoke. Lakini ni wiki mbili tu zimemfanya awe na furaha na aendelee kujivunia T.R. Msigwa. Hii ni faida ya kufikiri. Na kila kukicha mabadiliko yanazidi kuwa makubwa zaidi. Ukitembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, utawaona baadhi ya watu au sauti za watu tofauti tofauti zikieleza tija na mafanikio walioyapata. Ni kwa sababu tu tunaendelea kupanua wigo wa fikra ili kuleta taafifu ya afya kwa baadhi ya ndugu zetu waliokuwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini tukiwa wavivu wa kufikiri, tutaishi kwa kuchukiana, tutaishi kwa kuoneana wivu. Ni kwa sababu uwezo wako wa kutafakari mambo ni hafifu mno. Ndiyo tunayoyaona leo kwenye sehemu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. Ikiwa unakosa mwelekeo fulani, unaona njia bora ni kumkanyaga mtu mwingine ili uonekane una sura au una jambo la kufanya. Ndiyo maana hatutoki hapa tulipo leo. Na ukimtazama T.R. Msigwa anakupa taswira mpya ya kufikia katika lengo, kwa sababu ameasisi na amepambana kwa hoja na kwa tafiti kuonesha kitu anachojua kwa faida ya walio wengi sana katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Lengo la nukta yangu hii ya kwanza, tusikate tamaa. Tusipoteze muda mwingi kumfikiria mtu na kumfanyia uadui mtu. Muda huo tuutumie kujiimarisha na kujikagua na kuchukua hatua madhubuti katika safari yako ya maisha. Hilo ndio jambo jema zaidi, kwa sababu tayari tunayo njia bora ambayo imeasisiwa na T.R. Msigwa ambayo ni 4A9. Wajibu wako ni mmoja tu, kumweleza mwenzako kuwa tuna suluhisho la kudumu na bora na rafiki katika safari yetu ya maisha. Hiyo ndio jawabu zuri na ndio nia nzuri, kwa sababu utakuwa unamwambia namna ya kufika salama katika safari yake ya maisha kuliko kumtengenezea uadui. Na hii ndio tatizo kubwa lililokuwepo Afrika na kufanya Afrika kuendelea kubaki kwenye nafasi mbili tu, kuomba na kukopa.